Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Hata kama kuna mtu namfungaga sijui ni wa mashuka te kijiji hata mimi.
Jaribu nione ambavyo wewe unaishi unafanya kusudi watu watusaidie vizuri.
Yaani kuna kimuti sijui sasa hivi kiko ndani kwenyewe.
Nataka nione jinsi ambavyo jamaa huwa wanamfunga kwa sababu peke yake hivi hivi hawezi. Kwa hiyo inabidi kuna sehemu atulizwe, apigwe kamba. Akipigwa kamba bwana Shuku ndo anatulia. Na leo Shuku katulia kweli kweli leo, Mungu wake mwema kwa kweli. Mungu wake mwema. Hii inaitwa Usokami, Iringa, Tanzania. Shuku.
Itikaga beshu.
Shuku. Niambie. Wewe Shuku, Shuku wewe huwezi kuishi mpaka upigwe kamba bana.
Yaani limuti 8, limuti 8.
Kwa hiyo inabidi uwepo jirani.
Ukiona amezidiwa sana.
Hem, gele gele tulave wewe Waigita. Tafuta ile kamba. Tafuta ile kamba. Nataka nione jinsi ambavyo kumbe akiwa peke.
Yaani sio stori, ni kitu hai
Kitu ambacho
Ndio maana nataka watu waamini kwamba kumbe hawezi kuishi bila kamba.
kinachofanyika.
Kuna muda ambao hawezi kujicontrol, inabidi wampige kamba.
sasa kwa ndani huko. Yaani
Sasa anapigwa kamba alafu inaunganishwa kwenye mti ili kusudi kama kuna mtu anatakiwa aende shamba au watu.
si unaona makovu haya. Yaani wanamfunga hivi, kisha mfunga hivi.
Na yeye anaipenda.
Kisha mfunga.
Alafu inaonekana yeye anapenda kufungwa kamba eh?
Wanapenda.
Hivi mkiondoka hatua moja tu hapa na mimi hatutaelewana.
Kweli?
Nikishamfunga hivi hii kwa ndani tena huwa nafungilizia kwenye sehemu.
Gele, fanya baba.
Ala
Fanya. Baba, umeona hivi inafungwa kamba alafu unawekwa ubao ili kusudi ubana ndio awe safe.
ni kitu ambacho kipo.
Vinginevyo mambo yanakuwa yaeleweki kabisa.
Nikiwa shambani na
Mungu aliumba dunia na maajabu yake jamani.
Si unacheka,
nikifanya hivi, si unaona madole ya huku ya.
Alafu yeye anafurahi.
anafurahi.
Basi namangusha hivi huku.
Analala.
Unamwangushia hii.
Analala namfunga hapa, mimi naendaga shambani kwa sababu ukimwacha huu mkono wenye nguvu huu, si unaona anapigaga hivi, si unaona hata humu hata haya meno hawezi kula kitu, yani yamechakaa.
Vidonda.
Anajigonga gonga sana.
Hivi hapa alipo tunamlishaga uji tu, hawezi kula chochote kisha kutavuna hawezi.
Kwa hiyo kumbe hata kwenye kula chakula nako ni tatizo.
Aku.
Hawezi kula kitu.
Hali chakula?
Chakula nakula lakini kiwe kilaini.
Hawezi kula. Anakula lakini kiwe kitu laini sana, unamwekea tu mdomoni.
Kisio chakula kigumu kigumu.
Kigumu, uji hivi, kaugali laini, ila kitu kama nyama hivi, kitu cha kutavuna hawezi.
Ngumu.
Hawezi. Kwa hiyo nikifanya hivi
Hapo ndio inakuwa afadhali kidogo.
ndo ninamfunga, ninamwangusha, namfunga hapa, naenda nalima.
Huu ubao unasaidia nini?
Asiwe na nguvu ya kuinuka. Yaani huyu ukiona ameinuka akisimama hapa, yaani kazi anayofanya yeye ni chochote atakachokuta na bomoa kiuta, akimkuta mwenzake napiga teke.
Ni kujibamiza bamiza tu.
Mfano hata dishi hapo ukitaka kuangalia hivi limepasuka. Akikuta kitu yaani yeye ni kukanyaga na kuua tu basi. Hata wewe mwenyewe akikuta umesimama akikupiga teke na mguu mmoja mwenye nguvu nguvu, unaenda kudondoka kule. Ndio maisha 25, 25.
Miaka 29, 25.
Ndio maisha nayoishi mwenze na huyu bwana mzee.
Miaka 25 tuigu dadeni. Baba mtu bana ameongea kuongea na of course tumesikia pia, lakini baba mtu anasema kwa stress ambazo anazo angetamani sana apate mtaji, achilia mbali tupambane tupate baskeli, lakini baba mtu anatamani kurudi shamba tena akalime fiwolo, akalime pamoja na fitofu. Mungu ataleta heri. Mama, pole sana kwanza. Poleni sana, najua mmehangaika.
Asante. Ndimya kuguda kumgudaga mwana huyu. Mungu aingilie kati.
Kweli mama.
Kweli yani Mungu aingilie kati. Yani godego manji mateso ndaki.
Kuna muda unakufuru Mungu, unasema nguluvi kwa nini?
Lakini kumkufuru Mungu huwa siwezi kumkufuru. Huwa nazidi tu kumuomba anisaidie. Kwa sababu huwa najua Mungu anaweza. Ukimwambia kitu kwa kweli Mungu anasaidia.
Mungu anasikia.
Maana amemfikisha hapo alipo sikutegemea.
Hata hapa unaona tumefanikiwa sana.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu siku hizi sasa naona na akili. Kwa mfano kama hivyo ukienda naye kanisani kwenye maombi huko.
Yaani nimewaambia mkiondoka hatua moja tu na mimi hatuelewi. Hivyo tu.
Kwa mfano mkifika kwenye maombi anatulia vizuri.
Hivyo anadai kamba yake.
Anataka kamba hapo.
Anatulia vizuri tu, mnasali tena mkishaondoka mkifika nyumbani ndo kazi yake ndo.
Hivyo basi ndo miaka yote nafanyaga hivyo.
Ndo hivyo tu. Yaani mateso kukutupata tuwaye paka hiva. Tunashindwa hata kufa. Unaweza ukaondoka kabisa useme na unaenda kanisani ukifika uko na ndawe hali kama hiyo.
Unarudi unatulia.
Unarudi.
Unaanza kumwangalia tu.
Hivyo natafuta kamba.
Mpe
Ile
Anatafuta kamba hapa, mfuate,
abaki naye.
wanasema kuna mtu atisi kufala totoza euko.
mfuate. Yeah.
Abita kategule basi.
Na ile ngatoza kutanda.
Kama mjanja bita kategule.
Ataenda kuchukua kweli?
Ileke ba, ileke ba.
Hem, tuone ipo kama vita.
Achukua.
Ileke.
Yaani anaipenda kamba sana.
Hebu fala ile.
Bita kategule beshu.
Aibu.
Ndio vizuri ili waone anavyotembea.
Sawa.
Bita kategule.
Sawa ulofala hiyo nosi.
Kategule kamba yako. Kategule lete nguo pene nzao. Kategule lete kuo pene baba kutazama. Kalete kwane. Kalete sangu kuo pene nzao. Baba mbaya sana.
Yaani kiasi kwamba wakimfungua kamba ataitafuta kamba popote ilipo ili
Kalete.
Wote.
kusudi afungwe.
Ya.
Hebu angalie sasa, anaenda kuitafuta kamba kwa sababu wameivua kamba, anaenda kuifuata.
Kategule lete kwane zangu.
Ise, Mungu aliumba dunia na maajabu. Ngoja tuone. Ngoja tuone kama ataenda kuchukua kamba mpaka arudi.
Kategule nene. Tegule lete nguo pene nzao. Baba mbaya sana.
Se. Yaani anaona kama kamba ndio maisha yake.
Ndio kama ndio kufarijika kuna kufungwa. Lete bwana.
Si, anarudi.
Alivyoipata.
Hebu jaribu tumfunge tuone kama anafurahia tena.
Ah, ukimfunga ndio anatulia. Ila
Kwa hiyo unampa baba.
Kweli baba.
Hagere kumfunge tena.
He.
Mfunge. Aisee, kweli anapenda kamba aisee.
nguo peleko hivi.
Mfunge tena.
Gomboa.
Ha, ukimfunga kamba mmemaliza kila kitu.
Aisee, Mungu wangu. Yeye mwenyewe anataka, unajua.
Hey, sio kwamba
Ah.
Na ukishamfunga ukikaza sana, yeye ndio furaha yake.
sisi tuna au kwa bahati mbaya mkoa mpa iko kanda hii kamba ikakatika. Mtamkuta anafanya kama alivyo anafanya hivyo mpaka jua.
Na mpaka vidonda damu zinamtoka.
Ukimfungua tu anaanza kujipiga.
Ndio hivyo kama
Yaani kitoka hata kama mpo kitoka kwa bahati mbaya ndio kazi anayoifanya.
Du. Kweli Mungu aliumba dunia. Mama, longe bwana na nene ndisa ndibitagi.
abe.
Mvina ndonje, tupate kamtaji ludodo, lakini nendi saka ngole libaskeli. Yaani nitapambana mpaka loi nitoke.
Asante baba. Nashukuru Mungu awasaidie.
Nitapambana mpaka loi nitoke. Umenielewa?
Nashukuru Mungu awabariki sana.
Mpaka loi nitoke tupate baskeli ya huyu. Baskeli kamtaji veve ndongeleta.
Ne ulo wangu nene. Nengu shukuru hera ngutia Mungu awatie nguvu. Yani nimefurahi kuona mufisire pakai patu kulonga na de. Yani mufisire wayangu mumuone mwana ngona farijika, yani ngona farijika.
Imefarijika.
Na mwana songo na ponte kwa kweli.
Kweli.
Yani jinzira mufisire mayangu de ngona ni kama yani mmele msaada fulani jinzira muwene kukumuona.
Inatosha, imekufariji.
Nafurahi nguenda na mwana ila barikiwage aliye onana na nyinyi mpaka akawarejesha hapa, na washukuru Mungu amtie nguvu.
Huyo alitafuta. Ndio. Mvina njoo tuombe bwana. Sasa atasalisha mama saizi.
Sawa.
Njoo sasa Mungu atatusikia tu kilio chetu. Saizi maombi atayafanya mama.
Sawa.
Haya, atayafanya mama. Sogea hapa mwanangu. Mimi nakushika tu mkono hivi. Mama ondesha piga maombi. Piga maombi kwa ajili ya mtoto.
Asante. Asante Yesu mwenye nguvu. Tunaomba katika jina la Yesu Mungu uliye hai, uingilie kati. Tumeketi mahali hapa na wageni hawa wamefika hapa ili kumsaidia huyu mtoto. E Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye enzi, Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mfalme, tazama viumbe vyote umeviumba wewe. Kwa hali hiyo tunakushukuru Mungu, huwezi kushindwa lolote tutakaloliomba Mungu utakwenda kulitenda. Tazama Baba, tumeketi mahali hapa kwa utulivu, tunakutumainia wewe uliye mfalme, uliye mkuu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, katende muujiza kwa watu hawa waliofika mahali hapa, ili watende chochote watakachowaza kukutumainia wewe Bwana, wapate nguvu, wapate moyo. Tazama wamemwombea hata huyu mlemavu, mtoto mgonjwa huyu, umtie nguvu. Tunaomba Baba uliye hai uingilie kati. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye rehema. Tunaomba na kuamini Baba unatenda kwa kupitia maombi yetu. Wewe Mungu mwenye nguvu, mwenye rehema, tunaomba na kuamini Baba utakwenda kutenda. Amen.
Amen. Tulipambanaga akabatizwa.
Ndio sakramenti
Amebatizwa.
Kipa imara
zote, kila kitu,
Kipa imara.
safi.
yupo Mkristo sasa.
Yaani hapa bado ndoa tu.
Ndio.
Weka.
Shuku. Wa unaenda kwa Mungu, we bado ndoa tu. Kweli? Be. Kaangalage bwana.
Atakala ba.
Akukala ba.
Ati wikale ba.
Atibe wikale ba.
Aha, ndikale ba. Ndilaega. Ndilaega. Unasaka ndikale ba. Ndilaega. Tugitage ndaulino.
Tulongatisa.
Ati apa piga kibesho.
Tupigage gino.
Tulonganisage? Tulonganisage?
Hata kuna jirani yangu nimesahau mwezeshaji. Jirani yangu naitwa Seubamba, yupo chini hapa.
Anaitwa nani? Seubamba.
Kila akipiga togo mpaka mtoto wangu anamletea
Susana Ubamba.
Suzana Ubamba.
Suzana Ubamba na yeye ni jirani.
Ah, anapiga katogwa zile.
Kwa sababu yeye huyo anatumia togo.
Anapenda togwa.
Kila akipiga togo lazima anamletea togo.
Ndikale ba. Tulonganisage. Umela kiki. Nendisa katogwa. Nendisa katogwa. Umela. Ilikuya togo.
Anatereka mama.
Ah, iteleka mama. Afu nyinyi mnamuelewa eh?
Lazima muelewa vizuri tu.
Iteleka mama. Aya bana, basi nitabaki ninyi togo. Sawa. Shuku. Shuku boy. Shuku boy.